Ahlan wa sahlan, karibu kwenye ulimwengu wa kimichezo kupitia hapa Salamba TV. Langu jina ni Fasma Jumaa, nipo na Mzee Kamwe, baba mzazi wa msemaji wa kikosi cha Young Africans Ali Shaaban Kamwe. Tutazungumza mengi ya kimichezo hususan kutamatika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara 2025 2026 ambapo Young Africans wameweza kuondoka na ushindi wa kuchukua ubingwa baada ya kumnyuka JKT Tanzania mabao 3-0. Mzee Kamwe, habari yako?
Salamu, mjambo.
Jambo, shikamoo, heshima yako.
Marhaba, kwema.
Kwema, kupoa kabisa.
Ah, niko poa, sema sio sana, afya sio nzuri leo, lakini Mungu anatuongoza yani.
Pole.
Asante.
Mara ya mwisho tulizungumzia kuhusiana na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hukuwa na matumaini sana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwamba wataweza kuondoka na ubingwa, lakini hatimaye Young Africans wakaweza kuondoka na ubingwa. Ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wako? Maana Young Africans hii wengi wenu mliiona kwamba ni Young Africans sio Yanga miaka ile nyuma ya kina Aziz Ki, ya kina Khalid Aucho, lakini wameendelea kuwa bora na kuchukua ubingwa mara tano mfululizo mbele yenu.
Kwanza ligi ya mwaka huu ilikuwa ni maji kupwa maji kujaa. Tulianza na maji yamekupwa tukamaliza na maji kujaa, unaelewa eh? Na yote yalisababishwa na sisi wenyewe.
Nyinyi wenyewe Wekundu wa Msimbazi. Sasa hapo
Raundi ya kwanza hatukujiandaa kama timu ya ushindani, lakini raundi ya pili tukaamua sasa, ngoja turudi tujiandae kama timu ya ushindani. Hiyo ni moja, na mbili, ilisababishwa na kuharibiwa na uchezeshaji. Kila nikihesabu vidole na maamuzi kama mawili ama matatu ambayo yangekuwa ni maamuzi sahihi ya marefa, leo tungekuwa ni mabingwa. Lakini wanasema maji yaliyomwagika hayazoleki, inabidi uchote mengine uyatumie. Kweli yaliyopita si ndwele, tulichopata tumeridhika, tugange yajayo.
Unaamini ya kwamba Wekundu wa Msimbazi wamepoteza ubingwa kule JKT Isamuhyo baada ya kuruhusu Young Africans waweze kurejesha zile mbili ambazo mlikuwa tayari mshatangulia?
Ile ya mbili mbili.
Ile ya mbili mbili. Mchezo wa pili.
Ni sehemu ya mchezo. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Yanga amerudisha goli mbili tulizomfunga tukapata draw, lakini watu wanasahau Yanga walirudishaga 3-0 ambazo no tulisharudishaga 3-0 ambazo walitufunga wao, walitufunga wao 3-0 mpaka half time. Tulivyorudi tukarudi tukafanya, siku hizi tunaita comeback, tukafanya comeback tukarudisha goli tatu. Kwa hiyo na wao tuliwafunga 2-0, walivyorudi wakafanya comeback wakarudisha goli zao. Lakini kwa kuwa wanaoelezea haya matokeo ya juzi ni watoto, matokeo yale tuliyopata sisi akili walikuwa hawana.
Kwamba ubingwa mmeupoteza nyie kupitia kule JKT baada ya kumfunga Yanga Afrika.
Ndio maana tunasemaje, hii ni sehemu ya mpira na mpira bila makosa hakuna jinsi. Kwani nani alitakiwa bingwa? Bingwa atakiwa patikane moja. Tumefanya makosa, wamekuwa mabingwa wao. Na wamekuwa mabingwa nini? Wao wamekuwa na mipango mingi nje ya uwanja, na mipango yao mingi nje ya uwanja imesaidia, na waliokuwa wakiwasaidia wameendelea sasa hivi baada ya ligi wameanza kuropoka, na mimi ushahidi ninao watu walioanza kuropoka.
Kina nani?
Matokeo hayo. Nataka nikupe mfano wa karibu. Wiki moja iliyokwisha, nahitaji mpaka redio sababu ni kitu kiko wazi. Ilikuwa ni Crown, Radio Crown, kipindi cha michezo asubuhi. Akaongea kijana anaitwa Ansi Rafael, akasema Yanga wamepata ubingwa 60% wameupatia nje ya uwanja, 40% ni ndani ya uwanja. Ansi Rafael ni mfia timu ya Yanga. Ansi Rafael amekunywa maji bendera ya Yanga. Ansi Rafael hata Yanga, hata mavyo ya Yanga wanaita keki, anaita keki. Sawa eh? Amethibitisha kwamba Yanga wamepata ubingwa 60% nje ya uwanja, na akaanza kutolea ufafanuzi, akaanza kujichanganya changanya mwenyewe, kila akiulizwa anaingia anatoka, lakini mwisho wa siku akaegemea kwenye marefa na mipango mingine. Ni kwamba tayari ubingwa wa Yanga ulichezwa nje ya uwanja kwanza kabla ya kuingia ndani ya uwanja. Ulitegemea nini hapo?
Nje ya uwanja si ndio kama hawa mashabiki ambao wanasupport timu?
Na wanajua mtu kama Rafael ni mtu wa ndani, anajua na anathibitisha kwamba Yanga wamepata ubingwa kwa 60% nje ya uwanja. 60% nje ya uwanja ikoje? Nje ya uwanja Wanasapoti nini?
Mashabiki kusapoti wachezaji wao. Kushangilia kama vile wakienda mikono wapo na timu yao.
Sawa, Simba na Yanga walioongoza kwa kupeleka wachezaji nje wa mashabiki mikoani nani? Au vingine walioingia mwaka huu ni timu ipi imeingiza mashabiki wengi kati ya Simba na Yanga? Ilifikia mahali sasa mpaka mashabiki wa Yanga hawaendi mpirani, wanajua matokeo yako vipi. Umeona eh? Lakini Hans Rafael kashatuambia kwamba Yanga walipata ubingwa nje ya uwanja kwa 60%. Katafuta hiyo klipu. Kaitafuta hiyo klipu ya michezo, waambiwa wakutolee kama unaweza kuongea nao, utaipata hiyo klipu.
Mzee Kamwe, wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuondoka na ubingwa wa CRDB Federation Cup kwa mara ya kwanza tangu ulibadilishwa kutoka FA na kuwa CRDB Federation Cup. Baada ya hapo, wekundu wa Msimbazi mkafanya paredi la mabingwa, paredi ambalo baada ya kufika mitaa ya Jangwani na Msimbazi, mashabiki wamefanya vitu ambavyo sivyo, wakaanza kujisaidia maeneo yale. Wewe ukiwa kama shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi, una lipi sasa la kuwashauri mashabiki wenzako ambao tunajua kwamba hawa ni watani wa jadi, lakini wasifike mbali kiasi hicho? Maana mara tulianza alianza kulishana mawe, wakaja hivyo wakajisaidia katika mitaa ya Twiga na Jangwani pale.
Mimi kitu ninachowapenda waandishi, mnapenda sana kushikilia tuhuma za Simba. Yanga walivyopiga kambi, walivyokuwa wanapiga kambi pale Msimbazi kufanya wanayoyajua wao, hamkuyaona?
Kuna wamefanya nini chengine?
Hamkuyaona eh?
Ni wameshangilia tu, hawajafanya kama wekundu wa Msimbazi.
Hata sisi tumeshangilia. Wewe unajua maana kuchimba dawa nini?
Kwa nini mchimbe dawa Jangwani maeneo ya wenzenu?
Kwani pale ile sipori? Kwani tumechimba dawa kwenye jengo la mtu?
Kwani ile ni pori?
Ile pale ni pori. Sasa kuna nini pale?
Si uwanja ule Young Africans, uwanja wao.
Anachezea nani?
Ndio hapo katika matengenezo.
Matengenezo yapi? Hebu tafuta kama una picha ya Jangwani, hebu angalia pale. Jengo la Yanga liko wapi na lile liko wapi?
Vipo sawa.
Viko sawa eh? Hata hapa panaweza pakawa pana nyumba, hapa pakawa pana pori, lakini vinaongozana. Alafu uchimba dawa nyinyi mmeuchukulia tofauti. Walikwenda kuchimba dawa, zile dawa zikakutwa ziko ngumu. Kwa hiyo zile dawa zinahitaji mikojo kwanza ziharibike ndio zichimbwe. Jibu ni hilo. Alafu kwa nini watu mnahoji ushabiki? Ushabiki unahitaji uvumilivu. Ushabiki uko kwa kila design. Yaani ushabiki uko, mimi nimeshatukaniwa mamangu. Na mtu wangu wa karibu kabisa akanitukania kabisa mamangu, ambapo mamangu mimi ni shangazi yake. Si ndio eh? Si ndio mamangu mimi yeye ni shangazi yake. Lakini kanitukania mamangu. Lakini baada ya kumaliza kunitukania mamangu akaja akakumbuka kwamba ushabiki ulipitiliza, akanambia da, nimemtukana shangazi yangu mwenyewe, basi bro tusameheane. Ndio sehemu ambayo. Sasa kwa nini hichi kitu mnakichukulia kama ni kitu kizito sana? Kwani ushabiki mtaka ufanywaje? Ushabiki kwa design nyingi. Kwa hiyo moja ushabiki ni kuchimba dawa. Nao akitaka wakachimbe dawa Jangwa nani Msimbazi kama panafaa kuchimba dawa.
Sehemu hakuna pale.
Basi kama kule kuna sehemu msilalamike. Na nyinyi huku Jangwani nani Msimbazi mje mtafute kingine cha kufanya.
Unaona ni sahihi mashabiki wa wekundu wa Msimbazi mkaomba radhi kwa kile ambacho wamekifanya?
Tuombe radhi kwa lipi? Ushabiki unaomba radhi?
Mmechimba dawa, mmefika mbali.
Hivi unajua maana kuchimba dawa? Hivi utanifikisha hiyo umesema wewe.
Sasa ndio maana kuchimba dawa.
Usitengeneze neno samaki mkunje angali mbichi. Kumbe ni vitu viwili tofauti. Mchukue samaki umkunje.
Mbona wao sasa wameenda kutoa haja baada kuchimba dawa, wameenda kutoa haja zao.
Sawa. Ni sehemu ya ushabiki. Kwa hiyo alichoma mpaka moto pale Msimbazi pale, alichoma moto pale Msimbazi.
Mashabiki.
Mmesahau.
Walichoma moto pale Msimbazi.
Mimi naona tufanye kitu kimoja. Tupunguze tuhuma. Tuangalie. Tupunguze tuhuma. Tuache, kama ni tuhuma watachukua hatua. Lakini msitujengee sababu ya kufanya wao cha kwenda. Kama ni tuhuma watachukua hatua. Mimi nakushauri kitu moja. Masuala yale yaliyofanyika pale hayaleti tena afya ya mchezo.
Hayaleti afya. Mnataka kuondoa afya ya ushabiki. Ule ni ushabiki.
Kwa ule ni ushabiki.
Ule ni ushabiki.
Wapo sahihi kwa kile ambacho amekifanya.
Ushabiki mamii mwandishi, ushabiki hauna mipaka. Bora usivunje sheria za nchi. Hatujavunja sheria za nchi. Sisi tumebezi kwenye ushabiki. Kwa hiyo sisi ushabiki wetu, akili yetu ushabiki imefikia pale. Kwa hiyo usituone kwamba sisi ni wajinga. Hapana. Ile ndio akili yetu ushabiki imefikia pale.